Tarehe 24 mwezi wa 6 2022 ilikuwa ni siku ya bwana kutetea Mayele, ilikuwa ni siku yake kuzaliwa. Kwa hiyo siku ya jana baada ya kuwasili katika viwanja vya Mbeya City kwa ajili ya kulikava mechi yao Yanga pamoja na Mbeya City. Sasa Mayele ilikuwa ni siku yake kuzaliwa, kwa hiyo wachezaji wenzie wakabidi wamfanyie surprise. Sasa jioni hivi mida fulani wakabidi wamuize Mayele, alikuwa amejibanza sehemu fulani hivi, akaa hataki kwenda, kata anajua kwamba ni siku yake kuzaliwa, kwa nini ambacho kitamkuta. Huenda ndio asili yao wachezaji wa Yanga kufanyana birthday za kumwagiwa maji, lakini vile vile na matope pia. Sasa jana ilikuwa ni siku yake ye Mayele. Mayele bwana akawa anavutwa, akawa hataki, kama unavyoona kwenye video, kila akiambiwa twende akawa Mayele hataki kwenda kwa sababu anajua nini ambacho kinaenda kumtokea. Ikabidi wachezaji wenzie waweze kumbeba na wengine wakamvuta kabisa. Kila akimbeba Mayele unadhani ni bonge moja la pande la mtu. Nadhani watu wengi mkiona jinsi anavyotetema na mwili wake ule. Kwa hiyo jana akawa kila akimbeba pia Mayele akawa anawazidi nguvu kwa namna gani. Sasa ikabidi sasa wale wakaona sasa si hataki kuja bwana katika uwanjani, sasa bora sisi tumfuate pale pale ambapo alipokuwepo. Sasa wenzake wakamfuata kipo kina Fei Toto na wachezaji wenzie, akabidi wamfuate pale ambapo yupo Mayele. Alipomfuata bwana, wakaanza kumwagia maji pamoja na mabarafu ya baridi. Nadhani mnajua hali ya Mbeya jinsi ilivyo, hali ya hewa na hali ile ambayo amekumbana nayo Mayele, baridi na kumwagiwa maji na mabarafu juu, lakini vile vile mchanga na keki, kwa vyote wamemfanyia Mayele kumsherehekesha tu, yani kusherehekea siku yake ya kuzaliwa Mayele, ambaye huyu ni mchezaji mzuri kabisa wa Yanga. Sasa bwana Mayele akaona kuona hii sasa imekuwa too much bwana, kwa nini mnanimwagia sana mauchafu kama hivi, michanga michanga, hakika inakilekwa. Nadhani hata kama ungekuwa wewe usingeweza kufurahia kitu ambacho watu wanakufanyia kipindi siku yako kuzaliwa, maana watakumwagia michanga, mimaji michafu na mambo kadha na kadha, kitu ambacho kiko chochote kinahusiana na utotoni. Wengine mpaka wanaweza kukuvesha pampers kumaanisha kama bado umerudi utotoni. Sasa Mayele katika ile hali ya kumwagiwa mwagiwa michanga na maji maji yale, akaanza kushikwa na hasira. Sasa akaona mmezidi bwana kunimwagia machafu machafu na maji maji, akataka mtu ambaye kutumia nguvu sasa ni acheni yani. Anazidi kujifuta futa, lakini still bado anakuwa ni mtu ambaye watu wanataka kuendelea kumwagia. Kaona isiwe tabu, akabidi atafute tofali kokote lilipo, alafu aanze kuwakimbizana nalo tofali ili waweze kuwatishia kuwapiga. Nadhani nani ambaye anaweza kustahimili kuona jiwe machoni mwake alafu akakaa tu kustahimili shughuli ya tofali? Nadhani watu wengi mnaelewa. Akakimbizia nalo katika uwanjani kama mchezo fulani hivi kucheza fly fly, lakini kama ni mchezo ambao wa kucheza cheza akiwa katika viwanja vya Mbeya. Mwisho wa siku Mayele akabidi akubali ile hali, na mwisho wa siku akapewa maji na kocha wake ili tu aweze kusafisha uso wake. So nadhani watu wengi mnaelewa shughuli ya birthday, hasa kwa sisi rangi yetu nyeusi au Afrika. Mara nyingi tunakuwa na visababu fulani hivi, lazima mtu awe na mauchafu mauchafu au maji machafu, makoko, pampas pipi na mambo kadha na kadha, ili mradi tu waweze kumsherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa rafiki yao kipenzi. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Mayele, so kama tulivyoona hapo kwenye video, wenzake wamemsherehekea, wamefurahia. Ni kujuza tu hii ni Ayoma Media ili upate update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Basi tutembea katika YouTube channel yetu kusubscribe, kushare na kwa karibu ili uweze kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika. Share, comment, shusha maoni yako hapo chini ili tuweze kupata habari yetu kila siku, kila wakati, kila dakika. Chao.